Salama na kufanya makabidhiano na Mheshimiwa Anna siku ya leo. Kwa kweli nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kabisa wananchi wa wilaya Ileje kwa kunipa ushirikiano katika kipindi chote ambacho nimefanya nao kazi. Lakini pia nashukuru waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya Ileje kwa kunipa ushirikiano. Nashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, mwenyekiti, kamati ya siasa, lakini kamati ya usalama ya wilaya wote. Kwa kweli kwa ujumla namba ya watu ambao ningependa kuwashukuru ni wengi. Kwa ujumla wake nawashukuru wote jamii ya wananchi wa wilaya Ileje. Wamenipa ushirikiano mkubwa sana katika kipindi chote ambacho nimefanya kazi nao. Ni mambo mengi sana tumefanya, na mambo tuliyofanya yamo katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumejenga hospitali ya wilaya kwa kushirikiana na wananchi vizuri sana. Tumejenga vituo vya afya Rubanda, lakini pale Ibaba pia kwa kushirikiana na wananchi vizuri sana. Tumetekeleza miradi ya maji katika vijiji mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi vizuri sana. Lakini pia mambo mengi tumefanya katika wilaya yetu ya Ileje ambayo ina vijiji 71, vijiji 49 vyote vina zahanati. Kwa maana kwamba tumetekeleza lile agizo au elekezo la kujenga zahanati katika kila kijiji. Lakini pia zahanati ambazo zimebakia, zile ambazo hazijakamilika, tumewahi kutoa fedha za mfuko wa jimbo kusaidia zile zahanati. Kwa hiyo zahanati zote zimepauliwa mabati. Kilichobakia katika zahanati ni kuzimalizia hizo, na hiyo taarifa tumekwisha iwasilisha TAMISEMI kwa ajili ya kupatiwa fedha na iko kwenye bajeti.
Okay.
Tumepata tena fedha kwa ajili ya kuendeleza hilo. Lakini miradi mbalimbali tumefanya ya serikali kuu na ya serikali za mitaa. Mradi mmoja mkubwa ambao uko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ni utekelezaji wa barabara ya kiwango cha lami ile ya Mpemba Isongole ambayo iligharimu karibu bilioni 107.55 na sasa imekamilika kwa asilimia 96. Hiki ni kitu ambacho tunakiacha ndani ya wilaya Ileje kimekamilika. Na sasa tunatarajia hawa wanaobakia hapa waendelee kutekeleza na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo tutakuwa na upande mwingine tena utekelezaji wa barabara hii ya Isongole inaanzia Isongole kuelekea Kyela. Na ninadhani utaratibu umefikia pazuri, iko ndani ya bajeti ili kusudi iwe imeanza kutekelezwa. Mambo mengi kupitia idara za halmashauri tumeyafanya. Sio rahisi kabisa kuyasema yote, lakini ninawashukuru wananchi. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa DC wa Ileje sasa, Mheshimiwa Anna. Nitumie nafasi hii kumkaribisha. Ileje ina watu wazuri sana, wasikivu na ni wachapakazi. Tulifaulu swala la kufukuza njaa katika wilaya yetu. Hatukuwa kipindi chote iko na njaa, na tunakuwa na ziada ya chakula kiasi kwamba tunauza nje na tunapata mahitaji ya nani. Lakini pia ina changamoto katika eneo hilo la kilimo. Changamoto ni soko. Tulikuwa tukiendelea kushughulikia soko namna ambavyo tunaweza tukaweka wakulima wetu wa nani. Na namna nzuri ya kupata soko ni kufanya mbadala wa mazao. Kuna mazao ya soya, maharage ya soya haya, lakini alizeti na maharage ni kwamba yanaweza yakauzika vizuri, wananchi wakapata kipato badala ya mahindi ambayo kwa sasa inaonekana hayana soko zuri kutokana na uzalishaji ulio mwingi na wa ziada. Tuna maeneo ya milimani kule ambayo inakubali mazao mbalimbali. Tuna zao maarufu la pareto. Wilaya yetu pia inalima pareto katika kata 4 za Rubanda, Itale, Ibaba na kule Ngulugulu. Lakini Zao hili ni zuri kwa maana ya kuinua kipato cha mwananchi, lakini pia halmashauri kupata mapato kupitia zao hili. Ni vizuri tu halmashauri ikaendelea kusimamia zao hili ili uzalishaji uwe mkubwa na ulio bora, wananchi wapate fedha kwa ajili ya maendeleo yao, lakini halmashauri pia ipate ushuru mzuri kupitia eneo la zao hili la pareto, kwa sababu zao la pareto katika wilaya ya Ileje inaonekana kuwa bora katika maeneo kuliko maeneo mengine ambayo yanalima zao hili la pareto, na soko liko wazi. Kuna matunda kule Itale yanaendelea kulimwa kama parachichi na kadhalika. Haya ni maeneo ya kusimamia. Wenzetu wilaya zingine kama Mufindi, Kilolo kule wamefikia hatua ya kuuza matunda haya nchi za nje, lakini na sisi hatuko mbali. Ni kuimarisha tu miundombinu ya muunganiko wa biashara hii ya matunda ili kusudi na sisi tuweze kupeleka matunda haya nje ya nchi au sehemu nyingine zenye soko. Lakini pia tuna ufugaji mzuri. Hali ya hewa ya wilaya Ileje ambayo tumekuwa wakati wote ilikuwa inakubali mifugo ya aina yote tu, ng'ombe, kuku, mbuzi na kadhalika. Na tumeanzisha vikundi vingi sana vya ufugaji kuku vya wakina mama, vijana na watu wengine. Watu wanaendelea. Na hapa wilaya Ileje imekuwa ni kama soko la kuku. Kuku wote wanaoliwa Tunduma katika mji wa Tunduma wanatoka wilaya Ileje kwenye soko la Isongole. Kwa hiyo niseme tu wananchi wote niwatakie kila laheri, lakini pia watoe ushirikiano mkubwa sana. Makundi yote haya yatoe ushirikiano mkubwa sana kwa Mheshimiwa Anna ambaye ni DC mpya katika wilaya hii ya Ileje, kama walivyokuwa wananipa mimi ushirikiano. Kazi ambayo tumefanya ilikuwa sio peke yangu, nilikuwa na watu ambao nasaidiana nao. Kwa hiyo ninawaombea hawa nao, Mungu awabariki sana, ili wawe na moyo huo wa kujitolea katika kazi zao na kushirikiana na Mheshimiwa DC ambaye amekuja, Mheshimiwa Anna. Asante sana.